Beba na mume wako. Uponyaji wa afya na hali yenu. Wewe bwana, ulivyooa ulikuwa unafanya biashara, ulikuwa unapata wateja, ulikuwa unauza wewe hapa. Baada ya kuoa, sina hata uhakika na kuangalia sasa hivi unafanya biashara gani. Na shetani ni mbaya, anatengeneza hali ambazo baadaye zinaweza kuleta lawama. Huyo jirani yake ndio usiseme, ameolewa mzima, hali semeni hali. Wengi hapa amuugui afya. Hapa nikiwaangalia hivi pamoja na macho yangu ya kijina na kuona, mnaugua hali. Umeona hao? Hasa hawa wanaumwa vyote viwili hapa, hali na afya. Hawa na ilipofikia kila mzazi wa mtu amekuwa worried. Mama wa kijana amekuwa na hofu, baba na mama wa binti wamekuwa na hofu. Hawa wazazi wao wote ni walokole, mtu na wasiwasi, walokole. Kama huyu baba yake mchungaji, huyu hapa. Huyu hapa mama yake ni mzee wa kanisa letu pale kwa Msungu. Mungu anataka tu niwasaidie hawa watoto wangu hawa, nikomeshe hiyo. Umenipata? Nakomesha hali zote kwenye ndoa yako, zote zote zote. Hao wanaowazuia nyinyi msiwe vile Mungu anataka muwe leo, kama wanajipenda wanawaacha, kama wajipendi watawaacha tu, kwa sababu watapotea, nyie mtabaki. Yeah. Wewe achia hali ya fedha ya kijana huyu. Wewe patikanishe, pandisha juu yule. Wewe Yakome maisha yao kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Wanaponywa hali zao, wanaponywa na miili yao. Nimekuwasimamisha hawa kukupa mfano hai wa kile ambacho nafanya nini, naongea nawe. Unajua wazi kwa hali yangu hii nataka mkono wa Mungu uko hapa ibada hii. Sasa hivi sidili na afya, na dili na nini? Na dili na nini? Hali. Wewe ambaye unasema mchungaji, nishakusikia, huyo ni mimi. Kia Yesu Kristo Bwana wangu anawapenda pia nyie, na kwa ushirika huo ilitakiwa nyinyi ndugu zangu mstawi, kwa sababu mna uhusiano na Mungu, mlitakiwa mstawi. Kwa sababu mna uhusiano na Mungu, mlitakiwa mstawi. Kwa nini imekuwa vigumu sana kustawi? Kwa nini? Yaani maisha haya sisi kweli tunaweza tukawa watu wazima na hamna kitu chochote ambacho kimetufanikisha kwenye kuwepo kwetu hai. Hilo jambo hapana, hilo jambo sio sawa, sio sawa mwanangu. Yesu Kristo anakujalia neema. Niangalieni vitu hali yana mambo yanatokea hamjategemea kabisa, na huna majawabu nayo, na unashangaa kabisa. Sasa kama imekuwa hivi itakuwaje sasa? Ndugu zangu, mimi ndugu yenu, Mungu amenipaka mafuta kwa ajili yenu, na nimeweza kuwa mtumishi wake kwa sababu hiyo. Hali hali hali, mwanangu, hali hali yako mwanangu, Hayo yote yanaisha, hayo yote yanaisha, hayo yote yanaisha. Let there be in Jesus' name. Bwana, umfanyie nafasi mtumishi wako, umpe nafuu, umpe ahueni. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You are healed. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Lord. You are healing skin. Oh, Jesus. Situation. Hali hizo Yesu Kristo anaziponya, za uchumi, za mahusiano, za maendeleo, za kazi. Kristo Yesu anaziponya. Huwezi kuangalia watu wa Mungu, hauwezi. Unakomeshwa na kuondolewa kwenye maisha ya mama huyu, hautarudi tena. Thank you, Lord Jesus. Na umfanyie nafasi ya maisha na umpe ahueni ya maisha na yote yafanyayo yastawi. Mighty name of Jesus. Pole pole. Nakuita Bwana ni wa haki, ni mwaminifu. Umfanyie mwanangu nafasi ya afya, ya hali, mfanyie ahueni, fanyie afadhali leo. Mighty name of Jesus. Msaidie pole pole. Hali yako ikome Yako yaponywe kwa jina la Yesu. Ponywa, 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 ponywa. Hali zinazoumiza ziponywe, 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 ziponywe. Hali zinazochosha, hali zinazoumiza, hali zinazochanganya, hali zinazoleta huzuni ziponywe. Bwana, mtumishi wako umwangalie leo, umpe nafasi ya kupumzika kwa ustawi na maendeleo. Hali hii inayomwandama, nataka leo Bwana uibadilishe, mjalie mtumishi wako na nafuu, ahueni sawasawa na Zaburi 4. Nafuu, afadhali, ahueni, hali zako zibadilishwe, ziwe hali za furaha, ziwe hali za maendeleo na baraka tele, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana abadili hali yako ya maisha. Bwana abadili mazingira yako yote kwa utukufu wake, katika jina la Yesu Kristo. Uwe na hali mpya yenye matumaini, yenye changamko, yenye mafanikio ya kukusanya kwa jina la Yesu mali, vitu vya baraka kwa jina la Yesu Kristo. Pokea, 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 pokea. Mweke tu hapo hapo, mweke tu vizuri. Mtumishi wako anakuamini wewe, badili hali, ibadili hali ya maisha yake na familia yake, ifanye kuwa yenye nafuu, ifanye kuwa yenye baraka, ifanye kuwa yenye mali, ifanye kuwa yenye maendeleo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Pokea msaada. Bwana akupe nafuu, Bwana akupe ahueni kwenye maisha haya, ufanikiwe kupata pesa, kufanya maendeleo, kuwa na afya njema katika jina la Yesu. Asante Mtakatifu. Hali zinazochanganya, zinazosumbua ziondolewe leo, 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 leo. Funguka, funguka, hali yako ifunguke, uweze kukusanya pesa, uweze kufanya maendeleo. Hali ibadilishwe, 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 ibadilishwe. Nafuu, nafuu, nafuu. Imekuwa miaka mingi maisha yana uhakika. Haiwezekani hali kama hiyo kuendelea. Hali kama hiyo sio sahihi. Yesu Kristo anakujalia nafuu. Mapepo hao wamekuzoea, wanakuchezea kwenye hali yako. Wakati wote huna pesa, hata kama pesa ipo wewe bado.
Nakukomesha na hali ya dada huyu inabadilishwa leo. Badilika, weka huko. Kwa jina la Yesu. Acha kuchezea watu wa Mungu kwa kuchezea hali zao na matumaini yao. Huna mamlaka, we pepo. Acha watu wa Mungu, acha, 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 acha. Nasema acha, nakwambia acha, acha. Beba vitu vyako ulivyoviweka kwenye hali ya dada huyu na uondoke. Haya, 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 piga kelele utoke. Weka kule. Hali, hali ibadilishwe. Mighty name of Jesus. Hali. Come out, come out, come out, come out. Come out, you demons. Out, come out. Come out. Weka kule chini. Come out. Bwana, mfanyie nafasi mtumishi wako, mfanyie nafuu sawasawa na Zaburi 4 katika jina la Yesu. Nafuu, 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 nafuu. Tendeni mzee polepole, nafuu, nafuu. Mfanyie nafasi mtumishi wako, ahueni, nafuu. Maisha haya Bwana uyafanye na nafuu. Twende pole pole. Usiinue, inua pole pole, inua pale. Inua pale. Na mkono unatakiwa kinatoka kwenu, kinaondoka. Umpe ahueni, umpe nafasi, umpe nafuu, sawasawa na Zaburi sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Bwana mtumishi wako anahitaji nafasi yako na nafuu yako ili aendelee kukutumikia wewe vema kama anavyofanya. Iangalie familia yake kwa jina la Yesu. Bwana, weka nafuu, weka ahueni, weka nafasi ya baraka, afya, uchumi, tage. Bwana saidie baba yangu kwa jina la Yesu Kristo. Mpe baraka, mpe furaha, yale yote Bwana mazuri kutoka kwako, mpe mzee wangu kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Bwana, tunakupa heshima, umjalie mtumishi wako na nafasi, ahueni ya maisha haya. Badili hali yake, badili, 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 Mama yetu nafasi kwa jina la Yesu Kristo. Nafuu, nafuu ya maendeleo, nafuu ya utulivu, nafuu katika afya. Sawa na Zaburi 4:1-2, katika jina la Yesu. You are blessed. Bwana, mtumishi wako Yohana, ubadili hali yake, uiponye hali yake, badili hali yake. Hamna kitu kinaenda, hamna kitu kinafanyika, hamna hela inapatikana, hamna maendeleo yanaonekana. Hali hiyo ibadilishwe, ibadilishwe. Nasema ibadilishwe, nasema ibadilishwe, nasema ibadilishwe, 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 ibadilishwe kwa jina la Yesu. Nafuu, nafasi, ahueni ifanyike kwa mtumishi wako sawa sawa na Zaburi 4. Ndio maombi yangu leo. Hali ibadilishwe, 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 badilisha, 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 hali ibadilishwe, hali ibadilishwe, hali ibadilishwe, hali ibadilishwe, hali yote ya maisha yako iliyozoeleka ambayo sio halali, leo tunaivua na kuitupa nje ya maisha yako, na tunaachilia hali halali ya maisha yako iachiliwe. Halali ya maisha yako iachiliwe kwa jina la Yesu Kristo. Haya, haya, wewe uliyemkalia msichana huyo na kuzuia mafanikio ya uchumi kwa muda mrefu, pamoja na juhudi zote anazofanya haziendani na faida anayopata, wewe pepo. Haya, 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 haya. Leo tunakuondoa kwenye maisha yake yote, nyumbani, kazini, kwenye uchumi wake, kwenye mahusiano yake. Leo unaondoka Una mamlaka tena. Umjalie mtumishi wako aibadili hali ya maisha yake ambayo haifurahii, ibadilishe iwe hali anayoifurahia. Zaburi 4 mstari wa kwanza na wa pili na watatu. Umjalie mtumishi wako nafasi ya baraka, nafasi ya maendeleo, ahueni ya ustawi katika kila alifanyalo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya mtumishi wako. Asante kwa sababu ya hali hii iliyobadilishwa kuanzia leo katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana, ibadili hali ya dada huyu kwa jina la Yesu. Badili hali hii kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Jesus. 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 Jesus.
Mawiti jirani yenu.
Hawa ndo wanafanya hela inakosekana, inapatikana kidogo ama haipatikani kabisa. Haya, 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 toka nakwambia, toka wewe, wewe toka, toka, ibadilishe.
Leo utaacha mtoto wangu leo na vifungo vyenu na kupiga kwa jina la Yesu, na kupiga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, na mpiga aliyekutuma. Toa ndugu yako hapa, ngoja nikuonyeshe. Haya, beba vitu vyako, achia hapa, beba vitu vyako. Haya, toka nje. Mariamu Mkuria, Mariamu Mkuria, unatoroka, unatoroka wewe, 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 hapo naongea na wewe. Hapa sio mahali pa kujificha wewe. Kuna mwanga wa kutosha, pepo hapa huwezi kujificha. Umeelewa? Naongea na wewe. Vua viatu kwa sababu vita hiyo. Vua vizuri. Vua viatu. Ngoja atoe vitu bado yeye. Toa yeye. Tayari. Tayari umetoa vyote. Tayari kwa vita. Tayari kwa vita. Eh? Naongea na wewe. Hutaki amani. Hutaki maendeleo. Wewe hutaki. Kwenda kutoa nini? Kanga hii tumekufunga kwa ajili ya vita tayari. Wewe. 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 Eh? Unachokitafuta wanasemaga Waswahili atakuja nini?
Utakipata.
Achia nguvu ya moto.
Msogeze hapa.
Naachilia nguvu ya moto. Haya, moja, mbili,
Utakipata unachokitafuta.
tatu.
Mgeuze huko tumrekodi vizuri. Anachokitafuta atakipata. Mnamshika kama malkia, si mnampiga fire. Eh? Unajipya? Eh? Eh? Nilikwambia hata ukivua vitu vyote kwa ajili ya vita hapa ushindi. Eh? Hapa ushindi. Ushindi.
Haya, twende kwa jina la Yesu. Haya, weka.
Na
Kuna mamlaka kushindana.
wewe Mkuria, wewe mtu wa miwani ya Mkuria, wataivunja.
Haya, twende.
Wataivunja pa.